Yes, bwana hali gani na karibu mfuatiliaji wa YouTube channel yetu ya Nyundo TV. Nikukaribishe na niseme asante za nguvu kwa wewe ambaye umekubali kukungua vocha yako na unaendelea kufuatilia video zetu za hapa hapa Nyundo TV. Pili niseme shukrani na asante za nguvu ziende kwa wewe ambaye umekubali kusubscribe YouTube channel yetu, na kama unatazama video hii alafu bado hujasubscribe, kitu cha pekee na kitu cha muhimu ambacho unatakiwa ufanye pindi unapokuwa unatazama video yako, hapo chini kidogo mkono wa kulia kuna maandishi mekundu ambayo yameandikwa neno subscribe. Fanya kugusa hayo maandishi, alafu pembezoni mwa hilo neno ambalo limeandikwa subscribe kuna alama ya kengele itatokea. Fanya kugusa hiyo alama ya kengele pap, na ukishafanya hivyo tu ndio utakuwa tayari umeshajihakikishia kuwa ni miongoni mwa watu ambao wanapata video zetu moja kwa moja pindi tu tunapokuwa tumeziposti. Yes, bana, kama utakuwa ni miongoni mwa watu ambao wapo karibu na mitandao ya kijamii, ninapokuwa nazungumzia mitandao ya kijamii hapa nakuwa namaanisha mitandao kama Instagram, Facebook, Twitter pamoja na YouTube. Bila shaka umeshakutana na ile taarifa ambayo inamhusu mwanamke ambaye ameuawa kule jijini Mwanza na kupigwa risasi na mumewe. Na kama ulikuwa hujapata taarifa kamili ama hujui kipi ambacho kilichotokea, ni hivi na kujuza. Chanzo cha habari kutoka msibani hapo kinaeleza ya kwamba stori kamili kuhusiana na taarifa hiyo ya msiba, inasemekana kwamba mwanamke huyo ambaye aliyefariki kwa kupigwa risasi alifahamika kwa jina la Swalha, ambaye alikuwa ni makeup artist jijini Mwanza. Na marehemu kabla hajafariki alikuwa amekwenda kwenye kulitazama kombe la UEFA, fainali ya kombe ya UEFA ambayo ilifanyika juzi Jumapili kati ya Real Madrid pamoja na Liverpool. Na baada ya kurudi alikuwa amekutana na mumewe, na mume baada ya kumuuliza mkewe ametoka wapi, mwanamke alisema kwamba ametoka kuangalia kombe la fainali ya UEFA, lakini mwanaume alikuwa hajaelewa wala hajamuelewa kuhusiana na safari ile. Lakini chanzo hiko kikaendelea kusema kwamba ugomvi ama kugombana kwa Swalha na mumewe hakujaanzia hapo. Mara nyingi tu alikuwa mume alikuwa ni mtu wa kumpiga mkewe, na kuna siku ambayo ilitokea alimpiga sana mkewe kiasi kwamba aliweza kuzimia, na baada ya kuzinduka mwanamume aliweza kumwambia mkewe kwamba ipo siku nitakupiga zaidi ya hivi nilivyokupiga. Na baada ya siku ambayo Swalha amekwenda kutazama fainali hiyo ya kombe ya UEFA, aliporudi mwanaume ndo akamwambia kwamba nilishakuahidi kwamba nitakupiga, nitakupiga sana, na ndo siku ambayo aliweza kumpiga mpaka kufikia hatua kuweza kummiminia risasi hizo ambazo zinasemekana kwamba risasi 7 aliweza kummiminia maeneo ya kifuani na kichwani. Mwisho wa siku akafariki dunia. Kukawa kuna maneno mengi ya watu tofauti ambao walikuwa wanamfahamu Swalha, kila mmoja alikuwa anaongea la kwake kuhusiana na swala zima la msiba, na watu wengi ambao walikuwa wameweza kuongea walikuwa wameonyesha hali fulani hivi ya kuguswa na kitendo cha Swalha, na miongoni mwa watu ambao walikuwa wameonyesha hali ya kuguswa ni moja ya wanawake maarufu hapa, namzungumzia Joyce Kiria. Ni mwanamke ambaye mara nyingi huwa anashughulikia masuala ya wanawake. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Joyce Kiria aliweza kuposti maandishi fulani ambayo yalikuwa yanaonyesha kwamba jinsi gani ameguswa, na alichokiposti Joyce Kiria kilikuwa ni screenshot ambayo ilitokana na moja ya watu ambao walikuwa wamemtumia DM Joyce Kiria kuonesha kwamba wanamfahamu marehemu ambaye ni Swalha. Na kupitia DM ile ambayo mwanamke ambaye hajajulikana alikuwa ameweza kumtumia Joyce Kiria, yalikuwa anasomeka kwamba dada Joyce, huyo mdada ambaye amepigwa na mumewe ni namfahamu, anaitwa Swalha na ni mkazi wa jijini Mwanza na ni makeup artist. Baada ya Joyce Kiria kuwa ameposti hii ile DM, kukawa na maneno mengi sana, watu wengi walikuwa na comment kuhusiana na maandishi ama DM ile, na miongoni mwa watu ambao waliweza kucomment yupo msanii wa Bongo Flava ambaye ni Shilole. Shilole naye alionyesha kuwa ni miongoni mwa watu ambao wanamfahamu marehemu Swalha, na alithibitisha tu kusema kwamba huyo mdada mimi namfahamu, ni mkazi wa jijini Mwanza na ni makeup artist. Kwa kuna maneno mengi sana, na miongoni mwa maneno mengine ambayo watu waliweza kucomment ni kwamba tu kama walikuwa walimlaumu kusema kwamba Swalha imekuwaje siku zote kunakuwa na vitendo kama hivyo, mumeo anakutendea vitendo ambavyo si vizuri kuungwana mpaka kufika hatua kuruhusu kwamba umetolewa uhai. Yalikuwa ni maneno ambayo actually Swalha hakuyasikia, lakini tu kwamba watu walikuwa wameweza kuongea kiasi kwamba kuonesha jinsi gani walikuwa wameguswa na tukio lile. Mwisho wa siku ndo hivyo kwamba kila mmoja atafariki ama kila nafsi yenye kupumua itaonja umauti. Swalha ameshatangulia. Tukio linalofuata kwamba ni mazishi, na kama ilivyofahamika kwamba swala la mazishi, mama msiba aliweza kutokea jijini Mwanza, na bila shaka swala la mazishi litafanyika nyumbani kwao Mwanza pale pale ambapo msiba ulipotokea. So baada ya tukio ambalo wameweza kulifanya, mwanamume ama mume wa Swalha hakuweza kuonekana kwa haraka, ambapo watu wengi wakawa wanasema kwamba huenda kutokuonekana kwake labda atakuwa amejiua ya yeye, ili mradi tu kukwepa adhabu, kwa sababu kama unavyofahamu kwamba mtu baada ya kutoa uhai wa mtu kinachofuata ni kunyongwa ama kufungwa maisha. Watu wengi wakawa wanaongea maneno mengi kuhusiana na mwanaume huyo, labda atakuwa amefariki, lakini mwisho wa siku hakuna ambaye alikuwa amefahamu kwa sababu hakuweza kupatikana hata mwili wake. Kulikuwa kuna maneno mengi, na baadaye kama unavyofahamu kwamba jeshi la polisi lina mkono mrefu zaidi ya mtu yeyote, liliweza kufanya uchunguzi kuhusiana na wapi mwanaume huyo yupo ama wapi mwanaume huyo amekwenda baada ya kutenda kosa hilo, na kupitia njia tofauti. Miongoni mwa njia ambazo jeshi la polisi waliweza kuzitumia katika kuhakikisha kwamba wanafahamu mume yupo wapi ama mara ya mwisho alikuwa wapi, waliweza kuitrack simu yake na wakaweza kutrack zile waves za simu na kufahamu kwamba kwa mara ya mwisho alikuwa ameongea akiwa yupo wapi. Na moja kwa moja jeshi la polisi ambalo lilikuwa lina dhamana ya kupeleleza kesi ile waliweza kubaini kwamba hatua ya mwisho ya mwanaume iliweza kutokea maeneo ya Ziwa Victoria. So baada ya jeshi la polisi kupeleleza kufahamu kwamba mara ya mwisho mtuhumiwa alikuwa wapi, na mawimbi ya simu alikuwa anaonyesha kwamba mara ya mwisho alikuwa maeneo ya Ziwa Victoria. So jeshi la polisi liliweza kuzuru ama kutembelea maeneo yale na kuweza kubaini kwamba je, ni kweli yupo au kuna dalili yoyote ya kuonesha kwamba mhusika alikuwepo, na hapo ndipo ilipofahamika kisa kamili ama nini ambacho kilitokea. Baada ya jeshi la polisi kufika maeneo yale ya Ziwa Victoria, wakaweza kupata mwili wa mwanamume ambaye ni mume wa Swalhat, au unaweza kusema kwamba ambaye ni mtuhumiwa ambaye aliyetenda kosa la kumuua mkewe. So kilichofuata kwamba ni kuwapigia ndugu na jamaa katika kuja kuhakiki kwamba je, ule mwili ndio mwili husika wa mtuhumiwa. Baada ya ndugu ambaye ndugu wa mwanamume kuitwa, ndugu wa mwanamume mume wa Swalha waliweza kuitwa na kaweza kuthibitisha, na ndipo taarifa kamili iliweza kutolewa kwamba mume wa Swalha ambaye alifanya mauaji kumuua mkewe amefariki dunia. So mpaka sasa taarifa kamili inasema kwamba mume ambaye alishinda mauaji ya kumuua mkewe ambaye ni Swalha, na yeye amejiua, na mwili umeweza kupatikana maeneo ya Ziwa Victoria, na ndugu wameweza kuthibitisha ya kwamba huyo ndiye mhusika. Baada ya kwetu ndo hayo, tukiwa kama Nyundo TV tulikusogezea taarifa ambayo inahusiana na mume ambaye amemuua mkeo jijini Mwanza na yeye amejipiga risasi na amefariki. Wewe kama wewe mfuatiliaji wa YouTube channel yetu, na nini ambalo unaweza kuongea kuhusiana na taarifa kamili ambayo tumeweza kuisoma, ama kuhusiana na tukio zima ambalo limeweza kutokea, ama kuhusiana na kifo cha Swalha kupigwa risasi na mumewe, ama chochote kuhusiana na mume ambaye amempiga risasi mkewe na yeye amefariki. Mwisho wa siku unaweza ukaangusha comment yako kwa chini hapo, ukaongea lolote ambalo unahisi litakuwa sahihi. Na kubwa zaidi ni kusihi ama kuwasihi wanawake ambao mara nyingi wanakuwa ni watu ambao wanatendewa vitendo ambavyo si vizuri kuungwana na kuendelea kubaki kimya, kwa sababu inaonyesha kwamba Swalha alikuwa ni mtu ambaye anafanyiwa matendo maovu kila siku, lakini alikuwa ni mtu wa kuvumilia ama wa kuhifadhi mambo kichwani mwake ama moyoni mwake, kwa sababu maybe alikuwa hakufahamu kwamba sehemu gani sahihi ambapo angeweza kupeleka malalamiko yake na angeweza kupata ushauri ama kuweza kusovu ama kupata suluhisho ya kile kitu ambacho kilichokuwa kinamsibu. Mwisho wa siku, kama kutakuwa na lolote ambalo litakuwa linahusiana na stori hii, ama kama kutakuwa na lolote ambalo ni muendelezo wa kisa hiki, bila shaka tutakuwa tutakusogezea hapa hapa Nyundo TV. Kitu cha msingi na kitu cha pekee ambacho unatakiwa kufanya, endelea kubaki Nyundo TV. Baki Nyundo TV muda wote, muda wowote, kila wakati, kwa kutembelea kwenye YouTube channel yetu kuangalia kwamba kuna nini kipi ambacho tumeweza kukiposti. Na kama umetazama video hii alafu umesahau kusubscribe, fanya kama kusubscribe. Hii ni Nyundo TV. Thanks for listening.